Ndugu mtazamaji, tumsifu Yesu Kristu. Kuna novena moja inawatatiza wengi sana. Hiyo novena inaitwa novena ya siku 54. Ni novena ngumu kidogo, lakini ukitaka kufanikiwa na tatizo lote sugu, tumia novena hii na utatatuliwa tatizo lako. Novena ya siku 54 ina haya ya kufuata. La kwanza, lazima kutubu dhambi na kuungama kwa padre, kwa sababu Mtume Yohane katika waraka wake wa kwanza sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 10 anatamka wazi wazi, anayesema hana dhambi basi akumbuke anadanganya. Kwa kutamka tu sina dhambi, umekusha tenda dhambi, maana umedanganya kwa kusema sina dhambi. Ila yule anayekiri na kutubu, Mungu humsamehe na kumwondolea. Hivi sharti la kwanza kuhakikisha unatubu dhambi zako na kuungama kwa padre, dhambi zote ndogo na kubwa. Sio utafute dhambi kubwa, hapana. Dhambi zote unazozikumbuka kaungame kwa padre baada ya kutubu. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, lazima ukapokee Ekaristi Takatifu, kwa sababu kazi unayoiendea ni kubwa, inahitaji nguvu ya Kristu, na nguvu hii utaipata katika neema ya Ekaristi Takatifu. Hivi kapokee Ekaristi Takatifu kabla hujaanza kazi kubwa ya novena hii. Hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni kuchagua nia ya novena. Na narudia hapa, nia iwe moja tu. Watu wana matatizo, wana shida tena sugu, sio moja, pengine mbili, tatu, hata nne. Chagua kati ya hayo matatizo makubwa yanayokukaba, yanayokusumbua, chagua moja tu. Hilo moja ndilo utakwenda kumwomba Mungu katika novena hii ya siku 54. Ukiongeza aina yoyote na A, B, C, A, novena inayeyuka, hutapata chochote. Tamka nia moja na baki na nia hiyo tu katika siku zote 54. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne, chagua sala au tendo la kumwomba Mungu kwa siku hizo 54 kwa tatizo au shida ulioiweka. Sala au tendo. Usifanye yote mawili. Katika sala uamue unataka kusali sala gani, na unayoiamua ibaki hiyo hiyo kwa siku 54. Ukiongeza chochote, ukipunguza chochote, novena inayeyuka. Hivi angalia unachagua sala gani, na hakikisha hiyo sala inabaki hiyo hiyo kwa siku zote 54. Au tendo. Sasa hapa tendo uchague ambalo unaweza kweli kudumu nalo kwa siku hizo 54. Kwa mfano, unataka kwenda kushiriki misa takatifu. Misa takatifu ni tendo, kwa sababu hutasaliwa, hutashiriki hiyo misa nyumbani kwako.
au utashiriki katika bweni lako, au sio, lazima ufunge safari kwenda kanisani kwenda kushiriki misa. Hilo ni tendo. Sasa chagua ama hilo ama chagua sala yoyote. Sala inaweza kuwa rozari, na hata rozari kuna rozari ya mafumbo manne ambayo ni ya furaha, ya mwanga, ya uchungu na ya utukufu. Chagua mojawapo katika mafumbo hayo mane. Lakini hata hayo mane, katika kila mafumbo kuna matendo matano. Sasa pengine kwako ni ndefu mno kusali rozari ya uchungu matendo yote matano, kwa sababu lazima usali mfululizo. Huwezi kusali robo sasa kumaliza baadaye. Unapoanza maliza hapo hapo. Sasa kwa hiyo kama unaona ndefu kwamba kumaliza mafumbo yote matano, chagua naweza kufanya matendo mawili au matatu. Chagua hayo matendo na baki nayo hayo hayo toka siku ya kwanza mpaka siku ya 54. Hivi kama atakuchukua litania ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, litania ya Bikira Maria, litania ya Mtakatifu Yosefu, litania ya watakatifu wote, chagua hayo litania kati ya hao na baki nalo na litania hilo toka siku ya kwanza mpaka siku ya 54. Chagua unachoweza kufanya, si kwamba ujifunge kitanzi kwamba lo, hapa sasa nimepata mzigo mkubwa sana. Umejiwekea mwenyewe, ukufikiria, ukuwa na busara na hekima ya kutamka ama kuchagua kile ambacho unaweza kukimudu. Uwe busara yako, hekima yako ya kuchagua aina ya sala ambayo unaweza kuifanya katika hizo siku 54. Hiyo ni hatua ya 4. Hatua ya 5 ni sasa utekelezaji wake. Katika kutekeleza hiyo sala ama hilo tendo, siku 27 za mwanzo uwe unamwomba Mungu kadiri ya nia uliyomtamkia. Sasa nia hiyo uliyoichagua, kila unaposali uwe kichwani kwa Mungu na sali kwa nia hii: Mungu na kuomba unipatie hicho kadiri ya nia uliyoitamka. Daima uikumbuke kila unaposali, kila siku. Omba kadiri ya nia hiyo. Sasa katika A, uombe kwa siku 27 mfululizo, kila siku kwa muda wa siku 27 huo unasali hiyo sala au unafanya hilo tendo kumwomba Mungu akujalie hicho ulichomtamkia, yani nia yako. B, siku 27 za mwisho, yani kuanzia siku ya 28 unasali sala hiyo hiyo, lakini lengo sasa liwe kumshukuru na si kumwomba. Maana binadamu mbele ya Mungu anajua zaidi tu kuomba kuliko kushukuru. Sasa novena hii inakufanyia yote kabisa, nusu unaomba na nusu unashukuru. Hivi kuanzia siku ya 28 unasali bila kubadilisha chochote katika sala hiyo hiyo ya novena au tendo hilo la novena, lakini akilini mwako sasa weka Mungu na kushukuru kwa sababu utanipatia. Unamshukuru kwa kukupatia ulichokiomba kwa hizo siku 28. Nafanya hivyo bila kukatiza kwa siku 27 za mwisho, 28 mpaka siku ya 54. Sasa kuna nakuja namba 6 ambayo ndiyo wengi wanaporomoka na kukata tamaa kutokana na kutofanikiwa katika novena hii. Naomba ndugu mtazamaji usikilize kwa makini na kufuata hii ninayokuelekeza ili ufaulu. Tunatakiwa kufuata tahadhari ziko 6 Atakayefuata vizuri tahadhari hizi hakika atafanikiwa. Atakayekosekana kufuata vizuri moja wapo au baadhi yao ya tahadhari hizi, kwa vyovyote hatafaulu kupata. Tahadhari ya kwanza ni kusahau ama kuwa na mashaka. Ni kwamba siku 54 ni nyingi, sio chache. Siku 54 ni miezi miwili kasoro siku 6. Sasa katika siku hizi si kwamba we kazi yako itakuwa tu kusali novena ya hii siku 54. Una majukumu yako na wajibu wako mbalimbali, lazima utekeleze kama kawaida. Sasa katika pilika pilika za kutekeleza wajibu wako na majukumu yako mbalimbali, inawezekana kabisa ukapitiwa kwamba siku hiyo usisali sala yako hii ya novena ya siku 54. Unakumbuka siku ya pili, jana kumbe sikusali, umesahau. Ndugu yangu, hiyo novena imeyeyuka. Au inawezekana siku haijapita, lakini unaanza kuwa na mashaka, hivi leo novena yangu nimesali au bado? Ukitamka hilo, novena haipo, itabidi uanze upya, kwa sababu hauko makini mbele ya Mungu katika kuomba kwako ama katika kusali kwako kwa hiyo novena. Hivi ili kutatua tatizo au tahadhari hii ya kwanza, na washauri mambo makuu mawili ya kufanya. La kwanza, uwe na diary au shajara. Hiyo shajara si lazima ukanunua kitabu fulani cha shajara, hapana. Unaweza kuwa na karatasi au na daftari, na katika hiyo daftari, karatasi hiyo unaandika tarehe ya kuanza novena yako na kuandika tarehe hizo mfululizo mpaka tarehe ya kumaliza novena yako. Sasa kila unaposali hiyo novena hiyo siku, ukimaliza weka tiki kwamba nimesali leo. Siku ya pili kabla hujaanza, unaangalia karatasi yako au daftari yako kuhakikisha kama jana ulisali, utaona kuna tiki. Hivi una wasiwasi, ulishaisali, unaendelea na kusali. Hiyo ni namna mojawapo ya kuondokana na tatizo la kusahau au kuwa na mashaka. La pili ni lazima kujipangia muda maalumu kwa ajili ya novena hii. Usianze leo ukafanya jioni, kesho asubuhi, kesho kutwa mchana. Ni hatari kabisa ya kusahau au ya kuona mashaka, kwa sababu muda ukishapita basi unasema hivi jana nifanye muda gani? Basi mashaka ya bure. Lakini jiwekee muda maalum katika saa 24, jipangie muda maalum unaokufaa kutimiza au kufanya novena hii, ama asubuhi, ama ni mchana, ama jioni, ama usiku kabla ya kulala. Jipangie muda wako mwafaka utakaokufaa kutimiza au kufanya novena hii. Na kumbuka, ukijiwekea hiyo, hata akili inajiweka katika hali ya kukumbusha. Unajiwekea kengele wewe mwenyewe. Kama umejiwekea, mimi nataka daima ni saa 1 asubuhi, basi ikifika saa zile utaona hata kengele na kulia akilini mwako, una kitu cha kufanya unachokumbuka, ni novena. Basi nenda kaanze novena yako kwa muda huo mwafaka uliojipangia. Hiyo ni tahadhari ya kwanza. Tahadhari ya pili ni kwamba kumbuka, ni wewe unayemwahidia Mungu kumwomba na kumshukuru katika novena hii. Hizo siku unazipanga wewe, si Mungu anazipanga. Ni wewe umemwahidia kumwomba, Kwa novena ya siku 54, siku 27 kumshukuru na kumwomba na siku 27 kumshukuru. Sasa Mungu halazimiki angoje mpaka umalize novena yako ndiye akupatie. Na mara nyingi kumbuka, Mungu atakupatia kabla, na anaweza kukupatia siku ya tatu ya novena yako, akupatia vizuri sana kile unachokiomba. Ole wako usipomaliza hii novena. Maana Mungu umempangia novena ya siku 54. Timiza siku 54. Mungu atakupatia baada ya siku 10 au 5 au siku 40 au siku 30. Wewe usijali, pokea hiyo, lakini endelea novena yako mpaka unamaliza. Nitakueleza hii kwa mifano. Mfano mmoja ni kwamba msichana mmoja alitaka kuwa mtawa, sister wa shirika fulani. Akatafuta mashirika, akaelezwa elezwa, akavutiwa na shirika moja. Basi akaandika barua ya kuomba apokelewe na aingizwe katika shirika hilo kama sister. Mkuu wa miito wa shirika lile akaipokea ile barua, akamwita, akapokea, akasema njoo, tuko tayari kukupokea na kufata mchakato au taratibu wa kuwa sista katika shirika letu. Akaenda. Basi akaanzia ukandidati, halafu baadaye upostulanti, halafu baadaye unovisi. Baada ya unovisi unaweka nadhiri za kwanza za usista. Akaweka nadhiri ya kwanza, itabidi arudie mara tatu. Na baada ya kurudia mara tatu, basi inakuja wakati wa kupata nadhiri za daima. Kabla ya kupata nadhiri za daima, wakati yeye sista anajiandaa kwa mafungo ya kuweka nadhiri za daima, jopo lake la masista wakuu wa viongozi wa sista wa shirika lake wanamjadili. Katika kumjadili wakaona hafai. Hivi mama mkuu akaambiwa amwite, amweleze tu kwa utulivu, bila kakara kakara yoyote au bila jaziba yoyote, kwamba ajiandae kuondoka kwa sababu hataweza kuweka nadhiri za daima katika shirika hilo. Mama mkuu akamwita na kumweleza, akasema, tafadhali, tunasikitika kukuambia kwamba hutaweza kuweka nadhiri za daima kwa sababu tumeona hufai kuendelea na shirika letu kama sista. Basi akasema, hatukufukuzi ghafla, jiandae taratibu. Alafu lakini kumbuka, kujiandaa kwa nadhiri za daima hakupo kwa sababu hutaweza kuweka nadhiri za daima. Sista yule akasikitika sana, akaenda kwa padri wake wa roho. Padri wa roho akamuuliza yule sista, unataka kweli kuwa sista wa shirika hili? Akasema sana. Basi kama unapenda nitakupa nadhiri na novena ya siku 54. Akamwelekeza kama nilivyoelekezeni hapa, akaenda kuanza kuisali. Kwa sababu hakufukuzwa mara moja, aliweza bado kubaki shirikani, lakini wakati yeye akawa anasali novena ya siku 54. Alipofika siku ya 40, ashaanza kushukuru. Siku ya 40, moja wa jopo la wakuu au viongozi wa masista wa shirika lile akamwendea sista mkuu au mama mkuu wa shirika. Akasema, jamaa, tulipokuwa na mjadili tulisahau jambo moja muhimu sana.
Itakuwa tunamuonea kumfukuza, tukajadili kwanza hilo jambo. Basi mama mkuu akaitisha tena kikao cha jopo lile lile lililomjadili, wakaja kumjadili upya. Ikaonekana kweli walikisahau kipengee kimoja muhimu sana, na ikaonekana kwa kipengee hicho kwa kweli yule sista hastahili kufukuzwa au kuondolewa. Hivi ikaamuliwa kwamba ana ruhusa na anafaa kuweka nadhiri za daima. Hivyo akaambiwa mama mkuu amwite kabla hajaondoka kwamba ajiandae kwa nadhiri za daima, siku ya 40 hiyo. Kweli jioni yule sista akaitwa na kuambiwa na kuelezwa na kuomba radhi kwamba tulikiuka kimoja kukujadili ambacho cha maana sana, lakini tulipo kujadili inaonekana wewe unafaa. Hivi kuanzia sasa nakupa si tu kwa maneno, kwa barua, ujiandae kuweka nadhiri za daima katika wiki moja kuanzia leo, siku ya 40 hiyo ya nadhiri. Katika siku 7 utaweka nadhiri za daima. Basi yule sister akapokea ile barua kuisoma, ndio hivyo. Basi kuanzia pale akaanza kujiandaa. Katika wiki moja tu atakuwa lazima apewe nadhiri za daima. Basi akaanza kujiandaa, akaacha kusali ile novena, akaona sasa imeshafikia hitimisho lake, kwa sababu nimeshapewa nilichokuwa nakiomba. Ni kweli katika siku 7 akaweka nadhiri za daima na sherehe kubwa sana akafanyiwa. Yule sister akachukua baadhi ya picha alizopigwa wakati wa sherehe ya nadhiri za daima, akampelekea baba yake wa roho akimshukuru sana kwa novena aliyompatia kwa sababu amepata alichokiomba. Padre yule alimuuliza swali moja tu, umemaliza novena? Yule sista akasema, Mungu ni mwema, ni mwenye huruma kweli, amenihurumia, kanipa jibu siku ya 40, hivi siku 14 sikuzihitaji, hivi mimi nimefanya novena ya siku 40 na ndipo nipojibiwa. Padre akamwambia, sista, anza tena haraka sana kesho, anza upya, novena hujaifanya. Anza kuomba kwa siku 27, kushukuru kwa siku 27, na yote niliyokuwa nakueleza. Fanya hayo, anza upya, hujafanya hiyo novena. Yule sista akasema, padre, unielewi? Mimi nimeomba kwa siku 40 nimepata, na nadhiri za daima nimeshafanya, niombe nini? Omba kuweka nadhiri za daima, hujaweka hizo. Ni mbona nimeshaweka, uone hizo picha? Sister, na kuomba, anza upya kuomba kuweka nadhiri za daima. Yule sister akaona kama namtania tu, akakaa kimya, hakufanya zaidi. Ilipita miezi 3. Katika hiyo miezi 3, yule sister sasa alifukuzwa kama mbwa. Afadhali kutolewa kwa mara ya kwanza ilikuwa kwa adabu, kwa heshima, kwa utulivu. Lakini katika miezi 3 yule sister aliyeweka nadhiri za daima akaitwa na mama mkuu ofisini kwake. Alipokwenda kule ofisini kwa mama mkuu, mama mkuu alichomwambia, kuanzia sasa wewe sio sister. Hivi ingia, kuna chumba kingine karibu na ofisi yake, ingia kwenye chumba hicho, vua mavazi haya ya usista, hapo kuna nguo zako za uraia, vaa nguo zako za uraia, na leo hii uondoke, wewe sio sister. Sister kwanza alishtuka, baadaye akaanza kulia, akasema hata ulie vipi, naomba uondoke, wewe sio sister, na hapa tulazi watu walei, tunalaza tu masista. Hivyo wewe sio sister, wewe ni mlei, ondoka sasa hivi uende kwako. Ilibidi sister aondoke. Akamwendea yule baba yake wa roho, akasema nimefukuzwa.
baada ya kuweka nadhiri za daima. Padre akamwambia, umemdanganya Mungu na umejipalia mwenyewe laana, kwa sababu ulimwahidia kumwomba na kumshukuru katika siku hizo 54, na nikakueleza siku 27 za kuomba na siku 27 za kushukuru. Wewe umeomba kweli kwa siku 27, lakini umeshukuru kwa siku 13. Siku 14 ukushukuru. Hivi adhabu yake ni hiyo, umemdanganya Mungu. Na adhabu hiyo sasa, sisa nakwambia usiombe shirika lolote kuwa sista. Hutakuwa sista maisha yako yote. Baki mlei, nafanya shughuli za kilei mpaka kufa kwako. Hivi ndio moja ya matatizo ya novena hii, kubaki aminifu hadi mwisho. Tahadhari ya tatu. Tahadhari ya tatu ni kwamba utapata kizuizi, tena kizuizi halali cha kutoendelea na novena yako. Tena utakuwa pengine umeanza vizuri sana, kabla hujamaliza utapata kizuizi, tatizo ambalo litakufanya usiendelee na novena. Nitakupa pia kwa mfano. Mmoja aliamua kwenda misa. Aliamua kwenda misa kila siku. Na kwa sababu alikuwa mfanyakazi kule mjini na si mbali na kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, basi alifanya kazi yake mnamo saa 10, alifunga ofisi, na kutoka ofisini kwake mpaka St. Joseph ni mwendo wa kutembea dakika 10 tu. Basi akatembea taratibu kuwahi misa ya jioni ya saa 11. Na aliwahi vizuri, akafanya hiyo misa, na baada ya misa akaendelea na safari yake kwenda nyumbani. Alifanya hivyo mpaka siku ya 35. Hivi maana yake ameshaanza kushukuru. Siku ya 35, wakati yuko kanisani St. Joseph, misa inaendelea, na wakati huo ni matoleo, offertorio. Akaona ghafla, akasikia ghafla mmoja anagusa bega lake la kushoto. Hiyo kwa tu ameketi. Kupinduka anamwona mmoja ana hema, anatoka majasho, na kumwambia, lo, nakushukuru kuona hapa, nataka kukufahamisha baba yako mzazi amegongwa na gari pale Fire Brigade na sasa yuko Muhimbili casualty maututi. Akaondoka. Na kuuliza wewe ndugu mtazamaji, ungefanya nini? Ni baba yako mzazi amegongwa na gari maututi, uko Muhimbili. Wewe misa pale ni matoleo. Hekima na busara ya kutumika hapo itahitaji neema ya Mungu. Kwa kawaida tutaanza kufikiria juu ya baba yetu ambaye amegongwa. Hivi yule akaamua akimbie, akawahi walao pengine akasikia kauli ya mwisho kabla hajakata roho, au walao akamuone kabla hajafa. Hivi akaacha misa wakati iko matoleo, akakimbia mpaka Muhimbili, akamkuta kweli yule baba yake amezungukwa na madaktari kule casualty akishughulikiwa. Akashughulikiwa mpaka akazinduka, akapata tena fahamu na akaonekana anaweza kupelekwa wedini, akashughulikiwe zaidi. Na ndivyo walivyofanya. Yule jamaa alinijia siku ya pili, Baba Padre, yaliyonipata ni haya. Sasa vipi, niende na novena yangu? Nikamwambia novena hapo haipo, anza upya. Kaka naambia baba padre, alikuwa bangu mzazi na kweli alikuwa mahututi, mimi nilikuwa na mwai wala nikamwona dakika zake za mwisho. Nikamwambia umekosa kitu kimoja. Wewe pale ulikuwa unamtimizia ahadi yako Mwenyezi Mungu. Hivi pale ulikuwa na mbele ya Mwenyezi Mungu, ukitimiza ahadi yako akupatie unachokiomba. Sasa nani ataingilia kati wewe kuwa mbele ya Mungu? Nani zaidi ya Mungu? Wewe umeamua kumwacha Mungu ukamwendea Mungu hapa duniani, anaitwa mzazi hapa duniani, baba. Sasa kama umemweka Mungu namba 2, hiyo novena inayeyuka. Ilitakiwa umalize kwanza ahadi yako kwa kushiriki misa kikamilifu, ndipo baadaye unamwendea baba. Hapo utakuwa sawa. Lakini ulichokifanya, novena imekufa, anza upya. Tahadhari ya nne. Tahadhari ya nne ni kwamba utachokozwa katika kutimiza novena hii, na utachokozwa na vikundi vikuu vitatu. Kikundi cha kwanza ni wanafamilia yako, yaani baba, mama na ndugu zako au kaka, dada wa familia hiyo, kwa sababu nao kwa namna moja au nyingine watajua shida yako na kweli watakuwa na huruma nawe na kujaribu kukusaidia. Hivyo watatafuta mbinu mbalimbali wakusaidie, na watakujia kuambia hiyo shida yako ukitaka kutatua fanya hiki hivi. Hao ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni ndugu na jamaa. Ndugu na jamaa na hata marafiki zako. Hao pia watafahamu kwa namna moja au nyingine shida yako, nao watapenda kukusaidia. Kundi la tatu ni majirani zako, kwa sababu hauishi upweke. Hivi kwa vyovyote shida kubwa ikipatikana, hata majirani zako, wanajumuiya wenzako wataweza kutambua, na hao watakuwa na huruma nawe, watajaribu njia ya kukusaidia. Sasa ukiwa umeanza novena hii, tafadhali naomba uzingatie kwamba uko mbele ya Mungu. Hakuna yeyote zaidi ya Mungu. Wewe umefanya rufaa ya juu kabisa. Tatizo lako limekuwa sugu hivi, ukakata rufaa kwa Mungu ambaye ni rufaa ya mwisho. Sasa mbele ya rufaa ya mwisho hakuna mwingine wa kuweza kusaidia hilo. Hivi watakuja kukuambia njia mbalimbali ya kutatua tatizo hilo, na zingine zinavutia, na zingine unaona kabisa hapo kumbe naweza kufaulu. Ole wako ukiwasikiliza hao na kuanza kuzingatia hayo wanayokushauri. Si kwamba usiwasikilize wanapokushauri, sikiliza vizuri sana, lakini jibu lako kwao sema asanteni, asanteni, asanteni. Utafanya nasema tu asanteni, asanteni kwa ushauri wenu, asanteni. Funika hapo hapo, usifanye chochote juu ya ushauri wao. Wewe uko mbele ya Mungu na Mungu ndiye atakayetatua, sio mwingine. Hivi wengi wanakwama hapa, wanapewa kabisa utaratibu wa kutatua tena vizuri sana na wenzao hao, ama wa familia yake au marafiki au ndugu au majirani. Ndio ole wako ukiwasikiliza na kuanza kuyashughulikia hayo wanayokuambia. Novena inakufa pale pale na hutapata.
Alafu tahadhari ya tano ni kwamba hii novena unamwendea Mungu aliye mtakatifu, na hivi lazima kwenda kitakatifu. Ndio maana umesema umeanza kuungama na kupokea Ekaristi Takatifu, ndio kwa masharti makuu ya mwanzo. Sasa ubaki hivyo hivyo, lakini binadamu ni mdhaifu. Siku 54 ni nyingi, ni karibu miezi miwili. Hivi ukianguka dhambini, lazima uungame siku hiyo hiyo kabla haijamalizika. Na kumbuka, siku inaanza saa 6 usiku. Inapogonga saa 6 usiku, siku mpya inaanza na itamalizika saa 6 usiku wa siku hiyo inayofuata. Sasa katika muda huu mmoja anaweza kuanguka dhambini. Hakikisha unaungama kabla ya saa 6 usiku ya siku inayofuata. Bahati mbaya, wengi wetu tunatenda dhambi usiku, saa 3, saa 4, saa 5. Utampata padri wapi ukaungame? Na lazima uungame kwa padri, sio utubu tu ukaungama siku nyingine. Hapana, utubu na kuungama kwa padri kabla siku haijamalizika. Ikishamalizika tu, hata utubu kiasi gani, hiyo novena haipo. Tubu, kaanze upya kuungama, pokea tena Ekaristi, nafanya hatua zingine zote hizo kwa upya. Sasa hapa nao wengi wanapata tabu kwa sababu kumpata padri wakati ambao si mzuri inakuwa shida. Kumpata padri hata saa 3 usiku, saa 4 usiku si rahisi. Hivyo hakikisha unapoanza novena hii, muombe pia Mungu akuepushe na madhambi ya kuweza kuanguka na kukosa kuungama. Ya sita na ya mwisho ni kwamba hiyo sala ama hilo tendo ulilochagua kwa ajili ya hii novena ya siku 54, hiyo sala isiwe wajibu wako na wala hilo tendo lisiwe wajibu wako. Kwa mfano, yule aliyechagua novena ya kwenda misa. Sasa ukumbuke katika siku 54 kuna Dominika 7. Dominika 7 utazikuta katika siku hizo 54. Sasa Dominika 7 ni Dominika za wajibu kwenda misa. Shiriki misa takatifu siku za Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Hiyo ni amri ya kwanza ya kanisa. Ni amri, si jambo la hiari kwenda misa siku za Dominika. Timiza wajibu huo. Hivi kama utachanganya sasa, unakwenda kweli kutimiza wajibu wa kushiriki misa siku za Dominika, na wakati huo huo Jumapili hizo pia ni Dominika ya kufanya novena yako. Usichanganye novena na wajibu wako. Anza kushiriki misa ya Dominika kwa wajibu wako uliopewa na kanisa, kisha tafuta misa nyingine tofauti kwa ajili ya novena yako. Ina maana itakubidi siku za Dominika ushiriki misa mbili tofauti, na lazima uanze na ile ya wajibu wako, kisha tafuta misa kwa ajili ya novena yako. Misa mbili tofauti. Ukichanganya tu, kinachoyeyuka ni novena, inayobaki ni wajibu wako. Hivi yeyote atakayehudhuria misa moja tu ya Dominika katika Dominika hizo 7 ya novena yako, novena inayeyuka. Hivyo ukizingatia hayo ipasavyo, kama nilivyoelekezea ndugu yangu, hiyo ulioomba utapata, kwa sababu ni novena ya kumlazimisha Mungu akupatie unachoomba.
Lakini timiza kadiri ya utaratibu niliokupatia na utapata unachoomba. Tumsifu Yesu Kristo.